Tuko na maadui wangapi? Unajua maadui wa aina ngapi kwa maisha yako? Tuko na maadui karibu saba. Na hao maadui saba, kuna yule ambaye anaitwa spiritual enemy. Paulo anapigana na wale wa spiritual enemy, they are unseen. Nataja tu kwa sababu sifundishi hiyo, nataka tu kuwe na ufahamu. Ephesians 6:24, Paulo anapigana na hiyo spiritual enemies, wale tu wa kiroho unapigana nao katika anga la kiroho. Kuna wale wa family enemies, household enemies, kama Yusufu na ndugu zake. Kuna explanation hapo, although sitafunza hiyo. Next time tukipatana nitawafundisha hiyo. Huyo spiritual enemy ako after your breakthrough and deliverance. Na huyo household enemy ako after your star. Angalia Yusufu na ndugu zake, Joseph and his brothers, wanampiga. Wale ni household, watu wa familia, wanapiga ndugu, ndugu anapiga ndugu, dada anapiga dada, mtoto anapiga baba. They wanakuwa na differences. Mtu akiinuka unaanza kuona kama ni shida, mtu anaanza kuona ni vita. Hao wanaitwa, kuna wale wa frenemies, frenemies, F R E, F R E N E, yani ile F R and then enemies, F R enemies, frenemies or friend enemies. Rafiki yako akikuona unadhani mko pamoja, kumbe deep down hakutakii mema. Akiona success yako hakutakii mema, lakini mkiwa pamoja naye anakuchekea. Anasema, unakuja kumwambia nataka kwenda USA, anafurahia. Lakini akienda huku nyuma, anaenda kwa mganga, anasema haya. Na ndio maana inafanya watu wengi wanaumia, kwa sababu umeamini rafiki yako sana. Unamwambia mpango yako, unaona tu mpango ina almost tu. Kuna wale anaitwa royal enemies. Like tuseme sasa overseer. Royal enemies. Overseer, for example, overseer na mimi. Like for example, pale overseer ananichapa mimi. Hataki nikuwe. That's, yani, and that enemy that you least expect to have in your life. Mimi na expect overseer anikuze. I'm not expecting yeye anipige. Si ndio? Yule ambaye ako juu yako anachapa yule mwenye ako chini. Angalia King Saul na David. David is a shepherd, but Saul is a king. But Saul is fighting David. David does not expect Saul to fight him because yeye ni mchunga kondoo na Sauli naye ni mfalme. So he doesn't expect. They are after your anointing, royal enemies. They are up kwa sababu Sauli anaangalia huyu, anaangalia na anaona kuna mafuta makubwa katika huyu jamaa. So huyu nisipomtandika huyu atakuja kunipanda kichwani huyu. Sasa anaamini, anaamua kumfinya. Wale maadui ambayo hata hau expect wewe wanakupiga vita. Ama askofu aanze kupiga wachungaji walio chini yake vita. Akiona kama mnasonga kanisa anaanza kusema ah ah hapana, that's a royal enemy. Competitive enemies. They are after your influence. Wakisikia kwamba wewe uko maarufu sana kuwashinda, they are just after your influence. They are after your influence. Wakisikia kama uko na impact kuwashinda, like hiyo inafanyika sana kwa mwanasiasa. Napata for example Ruto anaona baba aliondoa aliye ako na influence, akiingia tu pahali anajua kuna influence, so lazima anafanya nini? They are after your influence. They want to kill your influence. Wanaua influence yako. Hiyo ni explanation tu kidogo yenye nawapea, sitaki kufundisha hiyo, lakini tumetaka tu ujue. Enemies of your Enemies of your destiny. They are enemies of your destiny. They are after your future. Wakati unazaliwa tu hivi,
Ama competitive ama.
Competitive are after your influence. Enemies of your destiny. They are after your future and tomorrow. Sikia tu vile Herode anasikia tu kuna mtu amezaliwa anaitwa Yesu. Anaanza kutuma watu. Anasema endeni muue. Angalia Musa na Farao. Yaani wakati walisema watoto wa kiume wote wauawe, lengo sio kuua watoto wote wa kiume. Lengo ni ule ambaye ako amezaliwa. Lazima huyu mtu kwa sababu ameshindwa kumtambua pahali aliko, lazima afe na ndani yao. Nasikianga anasema kwa sababu sasa nyinyi mmekosa hapa na kosa sasa. Hamtaki kusema mwenye amefanya kosa. Sasa hiyo group yote inakusanywa. Sasa una kama ajali. Unajua unaweza toka hapa uanze kusafiri na wanasema hilo gari ambalo unaenda kuingia unaenda kufa. Sasa unapata wale wengine wanakufa kwa sababu yako. Na enemy wa mwisho anaitwa enemy of your night. Of the night. They are after your results. They are after your harvest. Matthew 13, vitabu sijawapea lakini ziko. Matthew 13:15 anasema na wakati walipolala mharibifu akaingia akapanda nini? Magugu. Alipanda magugu. Kama umelala, unaamka, unalala ukiwa mzima, unaamka ukiwa mgonjwa. Unaamka kama uko na fikra zingine. They are after your result. Shota kolumbu kurudi mkunda, mahindi haiwezi fanya vizuri, si ndio? Sasa kama kuna fikra mbovu kwa akili yako, hauwezi enda mbali. Shangilia Yesu. Those are 7 types of enemies that you have. A person who is praying, you must have in your life. Sasa ukiona hiyo, nimekwambia hivyo ili usiwe na wasiwasi wakati unaona mambo yameanza kukuendea vibaya. Ukiona mtu ambaye ako juu yako anaanza kukuchapa, don't worry, ujue ako after your influence. Sawa sawa. Ukiona rafiki yako ameanza kukuendea vibaya, don't worry, hiyo ni mambo ya kawaida hapa. Ndio maana mimi hata sinanga shida. I don't have a problem with anybody who will fight. Mimi sina shida. Because I know if you are an anointed person, wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye unaomba, lazima ukuwe hivyo. Sawa sawa.
Amen.
Nimekusaidia?
Yes.
Nimekusaidia?
Amen.
Nimekwambia hivyo, although ni mafundisho marefu. Hawa ndio nilifundisha yote. Wako nayo kwa hizo vitabu. Kuna mafundisho hapa, lakini nimekwambia hivyo ili ujue, anze kuomba. Sometimes unaweza tu amuka na unaanza I'm praying against royal enemies. Hakuna ama frenemies. Bwana atani disconnect from anybody mwenye ako na wrong influence in my life. Every friend mwenye anafanya kinyume na wewe,
Aiona
Bwana usitishike na mambo ya watu.
atakuwa
Sawa sawa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu natafuta, sijui kwa kitabu gani. Nimetaka ujue effects of curse as a bondage. Nataka ujue kila agano liko na alama. Every covenant has a mark or a sign. Sawa sawa. Hiyo nimeshaanza kwa hiyo effects of a curse as a bondage. Kila agano liko na alama. Ukisoma hiyo Genesis 17:10 iko na alama. Kila agano liko na alama. Nataka tu kuambia kwa mfano wa story. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa nani? Noah. Si mnajua Noah? Noah, nataka unifuate vizuri. Noah akazaa watoto.
Na wakati Noa alizaa watoto, alizaa watoto wangapi? Alizaa watoto wangapi? Unajua nani?
Amu na
Ham, Shem, Ham, Shem and Shem lazima wasoma siari and Japheth. Eh? Sawa sawa.
kumanyire Hamu
Na katika hawa watoto kuna ule ambaye aliona uchi wa baba yake. And a drunkard man cursed his son. Ndio maana baba akiiba ndizi anaweza kulaani na hiyo ndizi ya wizi.
ameiba ndio.
Lakini ukianza kumsema utalaaniwa. Kama mama yako ni mchawi, kuja ambia pastor, usianze kuambia watu wengine. Because ukianza kuambia watu utalaaniwa. Umesomeshwa na pesa za uchawi, umesomeshwa na pesa za wizi, umelishwa na pesa za wizi.
Umezaliwa.
Baba ameiba ndizi akakupikia kwa sababu ya njaa. Wakaanza kukimbiza, wakasema mwizi, mwizi, mwizi. Akasema baba yangu ndiye ameiba, baba yangu. Utalaaniwa shokati ngeta, utalaaniwa. Alipika hiyo ndizi, alikuwa anakutafutia wewe. Unanipata?
Eh.
So Ham akalaaniwa na Noah. A drunkard, baba mlevi alilaani mwanao. So hata kama uko na baba mlevi, muombe tu abadilike. Na kama uko na pesa mtumie tu. Ukitaka kunywa pombe, muombe tu abadilike. Hey. Uzao wa Shem. Genesis chapter 11. Nani amepata haraka haraka asome hiyo? Genesis chapter 11. Genesis chapter 11 verse 10.
Inasema hivi ndivyo vizazi vya Shem. Shem alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika.
Ngoja hiyo utasoma baadaye. Mtu asome Genesis 17. Genesis 17
Kuanzia
kuanzia 7 mpaka 10.
agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Yes.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mpaka
Je.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishika agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Laana ambayo ilifanyika kitambo. Kitambo sana. Deuteronomy 26. Nataka tusome tu hizi vitabu alafu niwaambie what is there. Vitabu zote tunavisoma. Deuteronomy 26 verse 9. Mwingine atafute Exodus.
Inasema, naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali.
Nchi ijayo maziwa na asali. Hilo ni agano la Bwana kwamba nitawapa nchi. I will give you. Ngoja tunakuja tu mzuri utanielewa. Exodus 23:31. Mbio mbio. Exodus 23:31 to 33. Mwingine atafute Numbers 34:11.
Exodus 23.
31 to 33.
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Yes.
Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
Bwana anapeana, anasema usifanye agano nao, nitakupa nchi hii mipaka. Usikae na watu ambao watakwambia twende twende tufanye vitu vibaya, kwa sababu wakati utakaa nao watakuharibu. Bwana anaweka agano, anasema usifanye, na ukifanya utajitia maji. Numbers 34:11.
Hesabu
34:11. Then Genesis 9:8.
Kisha mpaka utateremka kutoka Shefamu mpaka Ribla upande wa mashariki wa Aini. Kisha mpaka utateremka na kufikilia upande wa bahari ya Kinerethi upande wa mashariki. Kisha mpaka utateremkia Yordani na kutokea kwake kutakuwa hapo katika bahari ya chumvi. Hii ndiyo nchi yenu kama mipaka yake ilivyo kuizunguka pande zote. Nifike hapo.
Hiyo ni Numbers. Hiyo ni Hesabu. Hiyo ni Hesabu.
30.
34:11. Haya, soma Genesis 9:18.
Genesis 9:18. Inasema wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafethi. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
Sasa hapo nataka ushike vizuri. Sasa nataka hiyo Genesis 9:18 ndio sasa nataka kukupea clear picture about it, about the effect of curse as a bondage. Genesis chapter 9 verse 18. Na ile ambayo tulikuwa tunasoma in Genesis chapter 11 verse 10 to 26, uzao wa Shem na uzao wa Ham. Noa alizaa watoto wangapi? Watatu. Hamu akaona uchi wa baba yake na baba yake akamlaani. Sasa Wakanani ni uzao wa Hamu. Hamu ndio baba wa Kanani. Hiyo Biblia imesema nini hapo? Ham is the father of Canaanites.
Na Hamu ndiye baba wa Kanaani.
Na kumbuka baba wa Kanaani tayari alishalaaniwa. Abrahamu ni uzao wa Shemu. Uzao wa Shemu, Noa alibariki Shemu. Na Jafeth akaletwa. Nipate watu watatu haraka haraka. Haraka haraka, watu watatu mbio mbio. Mnataka mama asimame, mnataka basi asimame.
Watu wawili. Picture man. Mtu mmoja.
Simama hapa. Na wewe kuja simama hapa. Na wewe pia kuja simama hapa. Cameraman hapa, lakini kuna mtu anaweza switch hiyo kamera angalia hapa watu waone kitu ambacho tunafanya. Huyu ni Ham. Kuja nani fanye kamera kama Ham. Na huyu ni nani? Shem. Alafu huyu ni Yafeth. Zungusha hiyo kamera. Weka hata nikienda huko nje uweke. Bora inaniangalia. Tumesema huyu ni Ham, huyu ni Shem, huyu ni Yafeth. Noah ako wapi? Noah akimbie hapa. Kuja kwa Noah, mimi unajua mimi sipendi nani?
Kata ni inda sasa.
Sipendi kuwaste time. Huyu enda huko nyuma. Simama hapa. Sasa huyu ndiye baba wa Hawa. Sawa sawa?
Yes.
Huyu ndiye baba wa Hawa. Huyu akaona uchi wa baba yake. Sawa sawa? Baba pengine tatu, wakuja wabaki hapa hivi.
Kama sasa anatembea uchi
Nataka nikuonyeshe, yani najua nikieleza nikionyesha ndio. Songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Panga laini hapa hivi. Na uangalie huko. Haya, nikiitisha wengine mkuwe ready. Weka tu hapo utakuja. Simama hapa mbele hivi.
Line moja.
Nani? Si ndio hii pande pande.
Hando ule.
Si ndio hii.
Ndio kina hapa.
Sasa hawa ndio Canaanites. Baba wa Canaanites ndio huyu. Na huyu alishalaaniwa kitambo kwa sababu ya kuona uchi wa baba yake. Eh?
Amen.
Na hii Canaanite itakuja baada ya kizazi cha ngapi? Cha 10. Ah, unanipata? Ona, wacha tu. Shem, Abrahamu ni uzao wa ngapi? Wa 10. The 10. Ukisoma Genesis 11, 10 to 6, kuna hao Tera mpaka ufike kwa Tera. Tera ambaye ndio baba yake Abraham. Uzao ambao ulishafanya nini? Barikiwa. Shem ndio huyu. Shem wakati aliona baba ako uchi alifanyaje?
Funika.
Alimfunika. Na wakati aliamka akaelezewa historia na akabariki Shem. Akamwambia Jafeth atakaa kwa nyumba yako. Ataingia kwa nyumba yako. Sasa na yeye pia atakuwa mbarikiwa, lakini yeye atakaa kwa nyumba yako. Lakini aliyebarikiwa nani? Shem. Sasa uzao wa Shem uko na huo umebarikiwa. Na uzao wa Noa, uzao wa Ham ambao tayari ulishalaaniwa ndio huo. The Canaanites now, they could not even drive out the enemies kwa sababu ya ile laana ambayo iliwekwa kwa baba yao. Sasa kuna kitu ambacho kilifanyika kwa background yenu wakati haukukuwepo, haukujua.
Yes.
Babu yako wa babu wa babu wa babu alifanya, na hiyo laana imekuwa inaenda kutoka kwa huyo baba ikaenda kwa huyu. Huu ni uzao wa kwanza, uzao original. Sasa uzao unaanza baba, ukaenda kwa huyu, ukaenda kwa huyu, ukaenda kwa huyu, utaenda na wewe usipouvunja utaendelea mpaka kwa watoto wako.
Kweli.
The effect of curse as a bondage. Huyu for example hakuoa, akazaa huyu hakuoa. Wewe haujui hiyo historia. Huyu pia hakuoa. Sasa wewe ndio huyu, wewe ambaye uko hapa pia, wewe ndoa inakusumbua. Ni kwa sababu ya nini? Nana amenipata? Nana amenipata? Shangilia Yesu. Watu wanakufa wakiwa maskini. Huyu alikufa akiwa maskini kwa sababu kuna kitu maybe alifanya na baba yake, na baba yake akasema ulaaniwe na nyumba yako yote, vile Noa alisema. Sasa huyu hakuwa na ufahamu, akazaa huyu. Huyu pia hakuwa na ufahamu, akatembelea tu kwa ule umaskini.
Huyu naye hakuwa na ufahamu pia, amezaliwa na huyu, akatembea kwa umaskini. Sasa wewe ndio huyu umezaliwa na huyu sasa. Umaskini unakusumbua. Na kwa sababu unajua ufahamu, kuanzia leo sema nakataa. Sema nakataa hizo laana. Nakataa.
Kwa jina la Yesu.
You can appeal to God. Na unaambia Mungu, mimi sikukuwepo. Ulikuwepo?
Bwana.
Ulikuwepo?
Hapana.
Na nyinyi some of you hamjui. Unaona tu ndoa yako inasumbua ni kwa sababu ya
Hiyo laana.
ukipanda mahindi inatokea hapa. Ziwa. Kuna huyu ambaye aliachilia laana kwa ukoo hivi kwa sababu ya matendo yake. Ndivyo maana mama akiwa mama wa kutangatanga, ile spirit anaweka kwa mtoto wake, pia mtoto anaanza kutangatanga. You have to stand, wewe ambaye uko hapa, na uambie Bwana, mimi ni uzao wa
Shem.
Shem. Abraham anatoka kwa uzao wa, na Abrahamu ni kizazi cha 10. Kizazi cha 10 kutoka kwa Shem. Imagine uzao wa kwanza ulikuja ukaenda, wa pili ukaenda, mpaka Abrahamu, lakini ile baraka bado ingali.
Amen.
Na huyu ile laana bado ingali. Uzao na uzao na uzao. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kama amenielewa shangilia Mungu. Sasa inafaa uambie Bwana, kuanzia leo mimi naingia kwa uzao wa Shem.
Shem.
Huyu alishaenda. Sasa mnatoka kwa kava yake, mnaingia kwa kava ya huyu. Hey. Na unasema sisi ni wabarikiwa kuanzia leo, kwa sababu tumeshaingia katika uzao wa nani?
Shem.
Wa Shem, uzao ambao ni wa baraka. Shangilia Mungu, endeni mkae. The Canaanites could not go anywhere. But after arrival of the owner, they are displaced. Unaishi kwa, ushaona unaishi kwa mtu, kwa nyumba ambayo si yako, haujui mwenyewe. Yule mwenyewe akija anakutoa kwa ile nyumba. Sasa unaishi kwa kuhangaika. Hivyo ndivyo Wakanaani waliishi kwa sababu ya makosa ambayo yalitangulia kule. Sema amen. Amen. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
You will recover the blessings. You are going to replace the curse with blessings.
Amen.
Amen.
Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Angalia Daudi. Daudi anafanya nini? Daudi anaenda kwa ghorofa juu. Anaona Bathsheba anaoga. Kwa sababu ana nguvu, anaoda. Nasema, mnaona yule mama pale chini, mnipandishia haraka haraka. Walinzi wakaenda wakamleta Bathsheba. Daudi akalala na Bathsheba, Suleimani amepatikana. Ukumbuke naye Daudi naye pia alizaliwa nje.
Yes.
Daudi pia alizaliwa nje ya nyumba yao, ya ndoa yao. Ameshakuja amezaa Suleiman nje ya nyumba yake. Amelala mke wa Uria. Baadaye akakuja akapanga kifo cha Uria. Akasema tukienda vitani huyu kijana mweke mbele huyu. Na wakafanya hivyo, Uria akakufa. Akatuma Nathan. Akamuuliza, tuseme wewe uko na kondoo wengi na kuna maskini ako na kondoo huyu mmoja. Mgeni aje akutembelee, uende uchukue ule kondoo wa ule maskini alafu mchinje. Ule maskini atasikia aje? Daudi akajibu aje?
Atasikia vibaya. Nathan akamwambia, yule mtu ambaye alichukua kondoo huyo ni wewe. Daudi alilia, alilia, lakini Mungu hakumwacha, hakumwacha vivyo. Akasema, kwa sababu hiyo ulifanya nje, na mimi nitaleta kwa uzao wako sasa, kwa uzao wako ndani. Angalia, kuna Amnon, kuna Tama na kuna Absalom. Hawa watu wote ni watoto wa nyumba moja. Tama ni dada wa Amnon na dada wa Absalom. Hawa watu ni mandugu na dada. Amnon anatamani sister yake Tama. Tama ni bikira, walikuwa wanawekewa ile mark.
Ya alama.
Amnon akaenda akauliza, kulikuwa na kijana hapa anaitwa sijui Jack what, cousin, Biblia inasema cousin, his cousin. Akaenda Amnon akamwambia, Amnon akaenda kwa cousin yake akamuuliza, mimi natamani dada yangu, nitafanyaje ili nimpate? Yule kijana akamwambia, sikia, hayo ni mambo rahisi sana. Nenda nyumbani kajifanye wewe ni mgonjwa, agiza baba yako aambie dada yako apike chakula akuletee. Daudi, Amnon akarudi akajifanya yeye ni mgonjwa. Kuna mtu ananifuata? Na wakati alijifanya yeye ni mgonjwa, baba yake Daudi akaenda kumuona, akamwambia, baba, mimi ukitaka nipone, ambia dada yangu Tama apike chakula aniletee. Kwa sababu Daudi alikuwa anapenda sana Amnon. Akaenda akaambia Tama. Tama akatayarisha chakula chake na akapelekea Amnon. Wakati alipika chakula akapeleka, Amnon akafukuza wafanyakazi wote nje na akaambia Tama, niletee chakula wapi? Chumbani,
Bedroom.
bedroom. Tama akaenda. Nakumbuka huyo ni dada na huyo ni dada na
Ndugu. Ndugu.
wakati alienda, Amnon akalala na Tama. Tama akasikia vibaya sana. Wakati Tama alisikia vibaya sana, akaenda akararua zile vitu ambazo alikuwa amejifunga, sababu hizo zilikuwa wanajifunga tu wale wasichana wa bikira. Akararua, akarusha huko na akaenda kwa Absalom, tena ndugu yake huyu. Absalom akamuuliza, kwa nini uko na? Akamwambia Amnon amefanya hivi na hivi. Absalom akasikia uchungu sana, akapanga kikao cha watoto wa wafalme nje ya nchi ya Israeli. Akajua kila mtoto wa mfalme ataenda hicho kikao, na akaagiza, akajua kwamba akiambia baba yake aachilie Amnon, Amnon ataenda. Lakini Daudi alimpea warnings, akamwambia tafadhali uwe makini na huyu kijana, kwa sababu alikuwa anapenda Amnon. Baada ya hapo, kuna mtu ananifuata? Baada ya hapo kikao kilitengenezwa. Absalom, kila mtoto wa mfalme alikuwa anawekewa walinzi. Akaambia walinzi wake, his servants, mkiona tu mtu anaitwa nani? Amnon, shoot that guy and die. Let him die. Na wakati Amnon alikuja akashutiwa na akafa. Daudi alichukua Bathsheba akaua Uria. Amnon amelala na Tama, ameuliwa. Chochote unachokifanya sasa, it shall come later to your family.
Amen.
Ukiwa mtu mwenye bidii, utazaa watoto wenye bidii. Whatever, Galatians 6:7. Do not be deceived. God is not mocked. Whatsoever, whatever a man plants is whatever that man will harvest. What David planted is whatever he harvested. What Ham planted is whatever his generation harvested. Ushaona the effects of curse as a bondage.
Kama kuna mtu alinena laana kwa maisha huko nyuma, akasema wewe na uzao wenu wote mlaaniwe. Sasa unaishi kwa ile bondage, kwa yale mateka. Bondage na yale mateka. Popote unaingia lazima watu wakosane. Angalia kule nyuma, kuna mtu alikosanisha watu kwa familia yenu. Kuna mtu. Kuna mtu. May you be a different person in your family.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukatae zile laana ambazo ziliwekwa. I think nimekuleta na umenielewa. Umenielewa?
Yes.
Nani hapo na swali? Sitaki kupita hapo. Nataka kuleta mafundisho pale. Nani hapo na swali? Nani hapo na swali? Kuna mtu amenipata?
Yes.
Kama umenipata, fanya hivi. Kama umenipata.
Barikiwa.
Haleluya. Haleluya. Simama juu na useme ninakataa. Simama sema nakataa.
Nakataa.
Hizo laana waliekewa mababu.
Hizo laana Waliekewa mababu.
Nimeishi chini yake.
Nimeishi chini yake.
Leo natoka.
Leo natoka.
Leo natoka.
Leo natoka.
Anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Anza kutoka hapo, anza kutoka kwa maizo laana. Replace your curse. Replace that curse. Replace that curse with the power of God. Replace that curse with the blessings of the Father. Replace that curse. Replace that curse today.
Kwa jina la Yesu.
Weka, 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 weka. Anza kutoka, anza kutoka. Anza kutoka, anza kutoka. Anza kutoka kwa hizo laana. Za laana, toka, toka, toka. Toka ndani, toka kwa bidii. Toka, toka, toka kwa laana. Toka kwa vita. Toka, toka, toka kwa yale maroho. Toka, toka, toka kwa yale maroho. Toka, toka. Wewe toka, wewe toka. Wewe toka kwa hizo laana. Toka kwa hizo laana. Toka haraka, toka, toka, toka. Toka kwa hizo laana zao.
Nakataa in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Laana ambazo zimekuwa zinanifinya kuanzia leo, sasa hivi ninazing'oa. Ninazing'oa. Anza kuzing'oa kwa dakika moja, anza kuzing'oa. Wewe anza kuzing'oa. Tumia mikono yako ukazing'oe. Tumia mikono yako zing'oe. Zing'oe hizo laana. Ng'oa hizo laana. Ng'oa hizo laana. Ng'oa kabisa. Ng'oa kabisa. Hizo laana. Zing'oe sasa kwa madhabahu yako. Yang'oe. Hey! Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Ng'oa hizo laana. Ng'oa hayo madhabahu. Ng'oa hizo ushirikina. Ng'oa sasa. Ng'oa sasa. Ng'oa sasa.
Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Mfalme wa ajabu wetu.
Nipatie Biblia.
Thank you, Jesus.
Nipatie Biblia. Genesis 9:8. Leo nakuombea utoke kwa hizo laana. Na si jinsi unafikiria ni ngumu.
Genesis 9.
Leta. Tena umeconnect. Angalia Gideoni. Wana wa Hamu ni Kushi na Misri Na Putu na Kanaani, the Canaanites.
Kushi ni Ethiopia.
Walilaaniwa.
Misri.
Nataka nikupatie assignment. Uende uchukue the book of Genesis chapter 9 and 10. Usome hiyo historia. Hiyo historia utaona mambo ambayo nimekuwa nakwambia. Sawa sawa? Genesis 9 and 10. Lakini kwa sasa Mungu akuokoe na hizo laana kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, ambia Bwana Mungu niokoe.
Mfalme wa ajabu, wewe ni Niokoa katika laana zote Laana kinyume.
Mwambie akuokoe. Mwambie akuokoe. Mwambie akuokoe. Mwambie akuokoe kabisa.
Kila aina ya laana.
Akuokoe matatizo ambayo yanaikumba jamii yako, hata kama hauna wazazi, hata kama hauna wazazi, hata kama hakuna anayekusimamia kama mzazi, utoke kwa laana, utoke kwa hizo curses, utoke kwa hizo vifungo, in Jesus mighty name.
Niokoe kwa hiyo laana. Kwa hiyo Kwa hiyo laana. Jina la Yesu Kristo.
Baba, ninaomba mkuu wako e Bwana Jehova Jireh, ukatukomboe kutoka kwa malaana za babu, ukatukomboe Bwana kwa zile laana ambazo vizazi vilivyotangulia ndani ya maisha yetu vilipatiwa hiyo laana.
Ndio Yesu.
Bwana, tunaishi kwa hiyo laana Bwana, na kwa hiyo laana hadi ya siku ya leo. Baba amani ng'oa, Baba Yesu ng'oa, Baba amani ng'oa, Baba amani ng'oa, Yesu amani ng'oa, Baba yangu ng'oa, Yesu ng'oa.
Jina la Yesu Kristo.
Baba yangu katusimamie, tupe ushindi na baraka, manake wewe ni Mungu.
Ndio Bwana. Yesu.
In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Shangilia Yesu, sema amen.